Hello good people, today we are going to look at the top 5 Kenyan imitating comedians ambao wako so talented na wako na abilities za kuimitate prominent figures hapa nchini. So wa kwanza kwenye list ni Jaymoh Decin ambaye ana imitate various prominent figures humu nchini, na the good thing about Jaymoh Decin, ana kuimitate kila kitu, your behaviors, your characters, your voice, and to make matters worse, anakuimitate hadi sura yako, hadi unaweza sahau ni wewe, udhani yeye ni wewe. So Jaymoh Decin amefanya various videos ambazo ameweza kuimitate watu kadha wa kadha. Kuna hii video ambayo aliweza kuimitate Prophet Owuor, ambapo ilikuwa inasemekana eti alikuwa ameprophesy the end of the world na mazee ilikuwa fire. Tebu tazama part of it kabla tuendelee kuchambua kwa zaidi.
Nawasalimia. Thank you for having you here.
Asante kwa kuja.
I'm here to tell you something.
Nimekuja kuambia kwamba dunia inaisha.
The world is coming to an end. We are not going to have 14 supu.
We will not have 14 soup.
We are not going to have 14 bora.
We will not have 14 good.
Because we are not going to have Luo Festival.
Kwa sababu hatutakuwa na festival ya Wajaluo.
Prince Indah will not be there.
Mfalme Indah hatakuwepo.
Opija Kaeli will not be there.
Opija Kaeli hatakuwepo.
Jaymoh Decin hakuachia hapo, pia alienda mbele na kuimitate Ben Kiengei Bishop, na ni baada ya huyu Bishop ku face backlash kutoka kwa Wakenya, ambapo aliweza kumruhusu rais wa Kenya Ruto kuweza kuvisit pale kanisani mwake, na akawa anasema hivi kwenye interview. Na the good thing about Jaymoh Decin, anaiga kila kitu, unapata hata sometimes anaiga tribe ambayo huyo msee anaimitate anatoka pale. So kwa this one, Ben Kiengei ni Mkikuyu, so hadi alikuwa anaiga Kikikuyu pale. Tebu tazama.
Kwa marĩtwa njĩtagwo Bishop K, aka the State House Controller, aka the President of Gen Z, aka the Businessman, aka MC, aka the Comedian, aka the host one and only. Ũcio cia PA ciakwa cia Geometrical Baba cia Kinyothi mau Kinyothi cia Moi Avenue Bazaar, Moro wa Kinyothi 7th floor.
Moro wa Kinyothi.
Hiyo ni advert nimeweka. Ni kidogo.
Watazamaji, is Saliva Kido from Country Bars. So leo we have the one and only Mr. Pastor Businessman,
God have mercy upon us.
hatimaye mnamjua Mr. Bishop.
Yeah.
Mengi yamesemwa, si wanawake, si biashara, si Gen Z.
Yeni. Kido,
Sema kitu Pastor.
I want to tell you something.
Jera, niambie.
Jera, one thing I like about sia Jarango, cia MP ma cia Lang'ata.
Lang'ata ule, Lang'ata ule.
Arang'ata. Jarango cia kusema ati poverty. He is always against poverty. Wacha watakuita majina, watakupiga vita, watakuambia nini. Hata hii cut venye nimepiga, watasema ni nywele nimebandika. I cannot bishana.
Na kuna another video ambayo aliweza kuifanya pale ambayo ilikuwa the most watched and the most trending video, ambapo alikuwa pamoja na huyu kaka ambaye anaitwa Professor Aduol ambaye ana imitate sana huyu jamaa anaitwa nani? Oburu Odinga, huyu party leader wa ODM, na nakwambia ilikuwa very very enticing mazee, hadi watu waliweza kuipenda. Tazama kabla tuweze kwenda number 2.
And if they go to neighbors' home, they're saying they're eating mboga.
Mboga tonight is getting some much hair.
God have mercy upon us.
Youth leader, you've talked about mboga kienyeji, yani wanapenda ile kienyeji.
And to make the matters worse, they are saying it was sugar.
Usuge, what is usuge?
And it's kind of a vegetable that you have not had anything. Just maji, maji.
My oh my, poo poo and siafo. Talk about poo poo and siafo. My oh my, youth leader.
Are you saying you want to poo-poo?
No,
So wadau, number 2 kwa list ni none other than Symptoms. So the good thing with Symptoms, ana kuimitate hadi sauti, unaona? Na kuimitate sauti venye huwa unaongea. So kuna video kadha wa kadha ambazo Symptoms ameweza kuzifanya pale na zimeweza kuonyesha ubora wake kwa kuimitate people. So kama kuna hii aliweza kuimitate Vinny Baite, huyu content creator, jinsi ambavyo huwa anaongea na jinsi ambavyo huwa ana construct hizi misemo za kwake hadi zinaingiana kweli kweli, hadi unaweza sema ni Vinny Baite kama hujaona sura ya Symptoms akiongea pale. Hebu tazama kabla tuweze kuchambua kwa zaidi.
Ala, we, Symptoms.
Ah.
Rada?
Mkisii akinyamba mara nne.
Eh. Eh. Eh.
Unajua ataitwa nani?
Anaitwa nani?
Nyamba nne.
Symptoms. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Symptoms, siku 3 na Vinny Baite ushaanza kutupa mistari.
Baba, mimi nakwambia saa hizi sasa unaniona hivi.
Siku 3.
Mimi ni Vinny Baite.
Siku 3 na Vinny Baite ushaanza.
Kwani si ndio?
Usiki ai.
Ai, nini?
Hebu tupa mstari mwingine basi. Tukutambue tupa.
Sasa mimi nataka Mkamba.
Ehe.
Siwache ni muende.
Ai.
Na kuna another video, Symptoms aliweza kuiga sauti ya Kenyan comedian DJ Shiti. Mazee venye alikuwa ameimitate hiyo sauti kabisa. Wacha tu utasema ati ni DJ Shiti, lakini ni Symptoms mwenyewe. Tazama a piece of it.
Niaje? Kwa majina ni DJ Shiti aka Kolokolo Nyanya. Mimi ni msanii. Mtoto young.
Nikusaidiaje?
Anyways, naitwa Peter. Nataka nipite na wewe.
Haiwezi.
Eh?
Haiwezi.
Anyway, ati mimi ndiye refa, nawe ndiye firimbi. Parana we, parana. Wenda. Mguu zako zinakaa za defender. Kwanza wewe nikwambia nimekulaani. Nitakutemea mate, shetani akulambe uso.
Symptoms hakuachia hapo, aliweza kuonyesha ubora wake wa kubadilisha sauti. Yaani Symptoms anaweza iga sauti ya Kimasai, anaweza iga sauti ya Msapere, anaweza iga sauti ya Mkisii, sauti ya Mluya, sauti ya Mkalenjin. So in this one aliweza kuchukua sauti ya Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushiri, I think aliweza kutolewa kwa mazingira akapewa another department pale, na anakwambia venye ambavyo aliweza kuiga sauti yake hadi iliweza kufanya Geoffrey Mosiria kuweza kureact pale.
Wewe ulikuwa unafanya nini hapo kwa ndizi hapo wewe?
Yes, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikina na umbwakini katika gatuzi la Nairobi. Ni uchungu sana.
Symptoms. Yaani siku tatu, siku tatu tayari Mosiria ashakufanya hivyo.
Yes, ni uchungu sana. Kuona vijana wadogo wanadiridari pale mitandaoni.
Wanafanya nini?
Wanadiridari. Yaani kijana amekuja anaanza kunitaja taja ati ni serious. Wacha niwaambie kitu moja, au Brooklyn Boys Secondary School.
Wewe, hao ni wasanii bwana, ni wawili wasanii.
Au Brooklyn Boys Secondary School High School. Mwambie kwamba ni uchungu sana wananitaja katika hiyo nyama yao na Toxic Mwikali.
We lirikali.
Oh, Toxic Mwirikali.
Alafu sio nyama, ni beef.
Oh, ilikuwa ni beef. Ni uchungu sana.
Namba 3 kwenye list anayeongoza vyema kabisa katika kuimitate Kenyan figures ni none other than the upcoming and rising star Professor Aduola, ambaye nakwambia anaimitate the ODM party leader Oburu Odinga. Nakwambia amemuimitate kila kitu, yani this guy, jinsi ambavyo anaongea, jinsi ambavyo anaimake it inakuwa so funny, unaweza sema Oburu Odinga ndiye anamuimitate, yani anamcopy. Yani hadi kuna wakati alikuwa anasema angependa aweze kupewa kazi na ODM akuwa anaongea on behalf of Oburu Odinga, kwa sababu sometimes huwa anastammer pale, kwa hivyo anaweza tu mwandikia aweze kuongea kila kitu pale. So this guy mazee amekuwa akitrend sana jinsi ambavyo anaongea, hadi recently alikuwa pale TV 47 akafanya interview, na nakwambia ukiweza kumsikiza unabambika kweli kweli, and this is a part of his video pale.
Less.
Mwesh.
Eh.
Question, one question.
One question.
Watu wanasema kwamba wewe umedandia ODM. Wewe haujawahi kupigwa tear gas, haujawahi kuwa kwa maandamano, haujawahi kuonekana kwa ODM ukiwa active. Wewe umedandia tu baada tu ya baba kuaga dunia, so wewe unadandia tu ODM. Now you're the party leader of ODM. Where did you come from?
My friend, despite the fact that I'm not been the cameras of newsmen, does not mean I've not been the maandamano. When Raila's car was shot, I was in the back seat.
Ai!
When Raila's car was shot, and I'm the one, we were sitting, Winnie was sitting next to me.
Ai, mwesh.
So when the bullet came, I used my Russian techniques and pulled Winnie down and the bullet passed.
Ai!
The only problem, I'm not being the news, but I've been there.
Mheshimiwa, wakati walikuwa wanavaa masufuria kwa kichwa, sikukuona kwa barabara kabisa.
Mwakideu, Raila is my brother.
Yes. Yes.
And for the fact Raila is my brother, he is my twin also. So everything that Raila does, I also do it. And I cannot leave my brother, even when he was dying in India. I was supposed to be there. I was coordinating. The only problem, the doctors were speaking in Indian and I don't understand Indian.
Na chama inafaa kuwa na wewe ama na daughter ya Raila?
For my niece, he think that my niece are tired, that I cannot lead the party. But my niece is a very good girl. I carried her several times.
Yes.
Because when you see the face, he looks like my father.
Yes.
Yeah, and I love Chogo so much.
Yes.
But Chogo should just wait first for the angels to call me up there.
Yes. Yes.
Is when he should be taking over from me. But when I'm still alive, please allow me to enjoy Madafu, which I never enjoyed when Raila was still alive.
Okay. Yes. Yes.
And enjoy going to Mombasa and visiting State House at several occasions.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
So far hii komiti yenu mpya ya kutengeneza arrangement mpya ya ODM na UDA, what do you want from UDA, from the government?
What we want, I ain't repeating myself, tunataka power. And we are not to negotiate with something less.
Okay.
We are going to negotiate with what we are supposed to be getting.
Okay.
And I'm telling you, we are coming for that power. And if you think I'm going to joke, I'm going to remove my Russian techniques.
Okay. Yes.
And I'm going to kick everyone who is going to stand on my way.
Okay.
Number 4 kwenye list ni none other than Dicky Sleek. Dicky Sleek ni jamaa ambaye ako talented mazee. This guy can imitate anyone. Kama kuna video aliweza kuimitate Teacher Shei pale hadi unaangalia unaweza sema ni yeye. So kuna video kadha wa kadha ambazo za Dicky Sleek ambazo zimeenda viral. Kama kuna hizi ambazo aliweza kuimitate the President of Kenya Ruto wakati ambapo alikuwa akiwishia Wakenya Happy New Year 2026 pale, na ni video ambayo iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya jinsi ambavyo aliweza kuimitate kila kitu. Tebu tazama kabla tuangalie video yake ya pili.
Kenya 2025, we blocked it. I wish you merry a new slippers, makreti na mabesen 2026. Na ukikula mihadarati, let's drink carefully to avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki.
Na video ya pili aliweza kuimitate bado Ruto ambapo alikuwa anaongelea pale Kakamega stories za affordable housing, na ni kitu ambacho kiliweza kumkanganya pale, ikaonekana kwamba Ruto alikuwa anaongea vitu zingine hazieleweki, ni kana kwamba alikuwa na speak in tongues.
Affordable houses imejengwa nyumba ya maji hapa, ng'ombe imejengwa nyumba ya affordable houses ndani ya ng'ombe Kakamega, ama namna gani bwana?
Umeanza kurekodi?
Eh, nishaanza boss.
Na si mimi nataka nisalimie watu.
Haina shida mkubwa.
Sasa.
Yes. Ah, umefungua dirisha yangu boss.
Oh, salama, salama, salama.
Yes, bosi.
Na nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimewawarn.
Bosi.
Na namba 5 anayefunga pale kwenye this list ni none other than Mokaya. Na Mokaya ameweza kujulikana vyema kabisa katika kuimitate watu kama Goliath wa Bungoma, na aliweza kuimitate na nakwambia jinsi ambavyo alikuwa anaongea ni jinsi ambavyo Goliath wa Bungoma alikuwa akiongea pale, na ni kitu ambacho kiliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya. Tebu tazama video yenyewe kabla tuweze kuchanganua kwa zaidi.
Ah, Goliath.
Eh?
Naona ndo kutoka bafu.
Wewe wacha bwana, hiyo kuna shughuli itakangi mbogi.
Alafu si umepotea sana Goliath. Siwaambie hata wananchi kitu.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, ni Goliath, ni moja Bungoma, Isaac, Nekesa, Mabudai.
Alafu Goliath naona ushakuwa Muislamu.
Eh, wewe unajua nishakuwa Muislamu.
Aha.
Eh.
Wanakuita aje huko?
Hapa mimi naitwa sasa naitwa Ablada Nekesa.
Ablada?
Ablada Nekesa.
Oh, Abdalla.
Hiyo Abdalla, hiyo Ablada hiyo.
Alafu sasa utawaambia aje ile maneno wale vijana walikanyanga ile bendera ya Kenya?
Au vijana ambao walikanyaga bendera ya Kenya, nasema kwamba si vizuri walifanya. Au vijana wa Kenya ni vingependa tu watu waongee vizuri waelewane. Kenya na Mogadishu waongee waelewane.
Mogadishu.
Mogadishu.
Inaitwa Mogadishu.
Mogadishu.
Eh, ndio hiyo Mogadishu.
Wewe tutumie yako.
Na kwenye video ya pili ambayo Mokaya aliweza kuifanya pale, ambayo iliweza kuonyesha ubora wake katika kuimitate watu, ni video fulani ambayo aliweza kuifanya pale ambapo aliweza kuimitate Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu pale wakati ambapo aliweza kuapishwa hata baada ya wanajenzi wa Tanzania kupinga that kinyang'anyiro chake, ambapo iliweza kuonekana ni yeye alikuwa pale tu, alikuwa na pale kwenye ballot, hakuna wengine walikuwa pale, kwa sababu alikuwa amehakikisha kwamba watu wa opposition pale wakuweza kushiriki katika hicho kinyang'anyiro pale.
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akienda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu nasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linalotuhofisha zaidi.